Tukisalia huko huko bungeni, serikali imesema kuwa inaendelea na mchakato wa kutafuta utaratibu sahihi utakaowezesha kuruhusiwa kwa mabasi ya abiria kusafiri usiku katika maeneo mbalimbali nchini, huku suala la usalama wa abiria likipewa kipaumbele. Hayo yameelezwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni wakati akijibu maswali bungeni jijini Dodoma leo, na kuongeza kuwa milango iko wazi kwa wamiliki wa mabasi wanaotaka kusafirisha abiria usiku kutuma maombi yao ambayo yataridhiwa na serikali.
Lengo ni kuhakikisha kwamba shughuli za uchumi zinaendelea kufanyika nyakati zote. Tunaamini kabisa kwamba mabasi na malori na magari yote yakiweza kutembea masaa 24 yatachangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Hivyo si swala la kusema yepi ni bora kuliko mengine. Lakini changamoto ambayo nimeizungumza ni kwamba lazima tutakapofanya hivyo tuzingatie usalama wa wananchi wa nchi yetu. Na tumegundua kwamba mabasi na malori ndio ambayo visababishi vikubwa vya ajali. Nikitoa mfano wa ajali zilizotokea hivi karibuni, ajali ambayo imetokea pale Tanga hivi karibuni ambayo ilikuwa ni imeua takriban Watanzania 20, ilikuwa ni kati ya lori na basi, tena nyakati za usiku. Ajali iliyotokezea hapa Kongwa hali kadhalika. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba konsani ya Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wengine kuona kwamba huduma hizi zinaweza kuimarishwa na kutoa nafasi kwa wananchi wetu kuweza kutoa mchango wao katika uchumi wa nchi yetu kwa ufanisi zaidi, tumezipokea na tunazifanya kazi. Kama nilivyoeleza, mkakati hiyo imeshaanza na tuvute subira pale ambapo wataalamu wetu watatushauri utaratibu bora zaidi wa kufanya, basi tutaweza kuruhusu mabasi hayo kutembea muda wote.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.